Mtazamaji, saa 1 juu ya alama saa za Afrika Mashariki. Karibu sana katika taarifa za TV47 habari. Tukujuze ni yapi yamejiri siku nzima ili umakinike. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Mtazamaji, moja kwa moja tunaangazia taarifa kutoka Ol Kalou. Shughuli ya kuhesabu kura na kujumlisha kura inaendelea katika eneo bunge la Ol Kalou baada ya kutwa nzima ya upigaji kura. Ili kupata taswira kamili ya shughuli hiyo, tunavuka moja kwa moja tushuhudie yale ambayo yanafanyika kwa sasa, na ikumbuke kwamba ni shughuli nzima ya kujumlisha na kuhesabu kura katika eneo bunge hilo katika kaunti ya Nyandarua. Ndio picha za moja kwa moja, mtazamaji, tazama. Na mtazamaji, tunapokupa taswira kutoka eneo bunge la Ol Kalou, tutasalia katika eneo hilo hilo ili kukuchorea taswira kamili. Mwandishi wetu wa habari Sidney Chazima yuko tayari. Sidney Chazima, kukoje hivi sasa?
Onsare, hali ni tulivu hapa katika eneo hili la kujumlisha kura. Nikisema kwa kimombo Constituency Tallying Center ambayo iko hapa katika Ol Kalou Senior School. Na kama ulivyoona pale picha ambazo mmezicheza, ni shughuli tu ya kuhesabu kura katika vituo ndogo ndogo hapa katika wadi tano ambazo ziko katika eneo bunge hili ambazo zimeshaanza tayari. Tunaona kwamba wale maejenti, mawakala wa IEBC pamoja na wale presiding officers wakiendeleza shughuli hiyo ya kuhesabu kura. Maejenti wa wale wagombea wakiwa pale ili kuangalia kama shughuli hiyo inaendelea vyema. Na hapo awali tumeshuhudia kwamba kumekuwa na milipuko ya vitoza machozi katika mojawapo ya vituo katika eneo hili, kituo haswa cha ACK Huruma ambapo mgombea wa UDA alipigia kura zake. Na tumeona kwamba kumekuwa na vurugu na mvurutano baina ya raia na polisi katika jiji la Ol Kalou. Na hapa tulipo kuna hali tu tulivu, na tulikueleza hapo awali kwamba hili ndilo eneo ambapo kura ambazo zinahesabiwa katika vile vituo ndogo ndogo vitafika hapa na kujumlishwa zaidi. Na tumeona kwamba tayari kunavyo vituo ambavyo vimeshaanza kufika hapa. Kuna sanduku ambazo zimeshafikishwa hapa ili shughuli hii ya kuhesabu ianze kukamilika. Na moja kwa moja watakuwa na wasili tu wakingoja pale nje wakitambulishwa ili waanze shughuli hii ya kuhesabiwa. Na hapa ndani unaona kwamba kuna mpangilio maridhawa. Kuna mahali pa wa mawakala wa IEBC kuketi, Kuna mahali pa maejenti kuketi, kuna mahali pia tu pa wagombea tofauti tofauti kuketi hapa ili kusikiza matangazo yatakavyopeperushwa mnamo saa 6 au saa 7 hivi. Onsare, sina mengi ya kukujuza, ili kuketi hapa tu kutegea vile sanduku za kura zinaingia na wale presiding officers. Tutazidi kujuza mwendo wa saa 3 kuelekea mbele. Onsare.
Na mtazamaji, tutakuwa tunakujuza mengi tu kutoka eneo bunge la Ol Kalou, na muda mfupi ujao tutakuwa tunakupeperushia matangazo zile kura za muda ambazo zitakuwa zinahesabiwa katika eneo bunge hilo, mtazamaji, ili tuweze kukujuza mengi zaidi. Na ikumbukwe kwamba katika eneo bunge hilo lina vituo vya upigaji kura 144 ambavyo viko katika eneo bunge hilo. Hayo yote tutakuwa tunakujuza. Tukiangazia mengine kutoka eneo bunge hilo, hali ya atiati ilitanda mapema leo katika eneo bunge la Ol Kalou, kipindi ambacho wakazi walikuwa wakipiga kura, huku makundi ya vijana yakidaiwa kutoa vitisho kwa wapiga kura. Hata hivyo, maelfu ya watu walijitokeza kupiga kura kumchagua kiongozi atakayewakilisha eneo bunge hilo kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja.
Kuanzia mwendo wa asubuhi, shughuli ya upigaji kura ilikuwa shwari katika eneo bunge la Ol Kalou, huku wakazi wa eneo la Ol Kalou wakijitokeza kwa wingi kuanzia mwendo saa 12 asubuhi kumchagua kiongozi atakayemrithi David Kiaraho. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza walikuwa ni wazee, kinyume na jinsi baadhi ya wananchi walivyokuwa wakitarajia. Mgombea wa ubunge wa chama cha DCP Douglas Waweru alipiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya AC.
Common, like in the morning, some of our agents were asked to provide copies of the ID, solving the problem. So the process very nicely, the security tight.
Muda mchache baadaye, hali ya tiati ilianza kutanda baada ya wakazi kuzuia gari la polisi kuingia katika kituo cha kupiga kura. Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Ol Kalou walianza kulalamika kuhusu maafisa waliodaiwa kuwa hawakuwa wamevalia sare rasmi za kazi, hatua iliyolazimisha wakazi kuanza kuzua fujo.
So naomba tu serikali ikuwa na amani na watu wa Ol Kalou and large watakuwa na amani. Thank you so much.
Pia inadaiwa kwamba kulikuwa na baadhi ya makundi ambayo yalisemekana kuzua fujo ili kutatiza shughuli hii katika baadhi ya sehemu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alishutumu serikali kwa kuwaruhusu maafisa wasiokuwa na sare rasmi za kazi kufika eneo la Ol Kalou, akidai hii ilikuwa njia ya kuleta uoga kwa wapiga kura. Mgombea wa ubunge kwa tiketi ya chama tawala cha UDA Samuel Muchina alipiga kura katika kituo cha Huruma Primary School. Hapo awali alikuwa ametoa malalamishi kuwa gari lililokuwa limebeba ajenti wake lilichomwa jana, sasa akitaka tume ya IEBC kuchunguza watu waliotoa fedha kwa wapiga kura.
This morning I have had some two other incidences whereby I have had some individuals wenye wanapeana pesa huku kwa polling station, and I'm calling the IEBC to investigate the issue because I have heard from my people ya kwamba kuna watu walikuwa kwa police station kadhaa ambao wanajaribu kuhonga wapiga kura katika police station zetu, but I believe IEBC will take the action against those individuals.
Mgombea wa chama cha Jubilee Wilson Kigwa, ambaye alipiga kura yake katika kituo cha Kanutura Primary School, alisema kwamba baadhi ya watu wazee walikuwa na changamoto ya kujitambulisha kwa alama za vidole, hatua iliyochelewesha shughuli ya upigaji kura.
Or those who are maybe use their hands a lot in their jobs, they are finding challenges to be identified through the fingerprints. That is one of the major challenges, but I have seen in particular in Mwiri, the IEBC is having an alternative way of identifying them.
Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ni 73,480 huku vituo vya kupigia kura vikiwa ni 144. Tume ya IEBC iliidhinisha wagombea 9 pekee katika kinyang'anyiro hiki. Nafasi ya ubunge iliyoachwa wazi baada ya kufariki kwa mbunge David Kiaraho mapema mwaka huu. Paul Kirobi, TV47.
Shukran sana Paul Kirobi kwa taarifa Hiyo mtazamaji, tunaendelea kutupia jicho uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, na hivi sasa tunakupa picha za moja kwa moja kutoka eneo bunge hilo ili kuweza kufahamu ni vipi kura hizo zinahesabiwa kwa sasa baada ya vituo kufungwa mwendo wa saa 11 jioni. Hebu tusikilize yale ambayo yanajiri kutoka kituo hicho cha kujumlisha kura katika eneo bunge hilo.
Waliomba footage na wakaweka mtu wa kushika shot. Onyesha vile hizi sio Ruto. Ameweka vile hii iko clean. Hadi tusikie.
Naam, mtazamaji, ni shughuli nzima ya kuhesabu na kujumlisha kura katika eneo bunge la Ol Kalou, uchaguzi mdogo ambao umefanyika hii leo. Na mtazamaji, tutakuwa tunapata matokeo ya muda kutoka eneo bunge hilo, na ni kuarifu kwamba ni eneo bunge ambalo lina wapiga kura ambao wamesajiliwa na tume ya IEBC, wapiga kura 73,480 kwa mujibu wa sajili ya IEBC, na ni wanapiga ama kuna vituo 144 vya upigaji kura. Shughuli ambayo ishakamilika hivi sasa ni shughuli ya kuhesabu na kujumlisha zile kura ambazo zimepigwa siku ya leo. Na mtazamaji, ikumbuke kwamba eneo bunge la Ol Kalou ni eneo ambalo lina wadi tano, wadi ambazo ni pamoja na Kanjuiri Ridge, Rurii Ward, Karau Ward, Kaimbaga Ward na vilevile wadi ya Mirangine. Tutakuwa tunakujuza mengi zaidi kuhusu shughuli ya kuhesabu na kujumlisha kura. Hivi sasa tuangazie eneo hilo, na uchaguzi mdogo wa Ol Kalou umekumbwa na ghasia hii leo baada ya watu wanaosemekana kuwa maafisa wa polisi waliovalia mavazi ya kiraia na kuzunguka kwa magari ya Subaru na Prado kuwashambulia wanahabari na wakazi wa Ol Kalou huku wakifyatua risasi. Hii ni licha ya onyo la idara ya polisi na tume ya uchaguzi nchini kwamba magari yasiyo na nambari yatanaswa. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema maafisa wa polisi watakaopatikana na hatia watatiwa nguvuni.
Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou uligeuka na kuwa mguu niponye baada ya maafisa wa polisi waliovalia nguo za kiraia kuwashambulia wakazi wa Ol Kalou na wanahabari, huku wakifyatua risasi na kuwakimbiza kwa mipini ya majembe. Hii ni licha ya tume ya uchaguzi nchini IEBC na idara ya polisi kuonya dhidi ya matumizi ya magari ambayo hayana nambari za usajili yaliyotumiwa na maafisa hao wa polisi waliojifunika nyuso. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema maafisa wa polisi husika watachukuliwa hatua.
These allegations of some other persons who are causing havoc in the Ol Kalou must be investigated thoroughly, and anyone who is culpable must be arrested, regardless of what they were doing and who deployed them to Ol Kalou. Whether they were deployed by the Inspector General and they went and misbehaved, they must be dealt with and dealt with with finality.
Katika rabsha hiyo iliyotokea katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya AC, wanahabari wa kampuni ya Nation Media walishambuliwa na kunyang'anywa vifaa vya kazi na jamaa waliozunguka kwa gari za aina ya Subaru na magari mengine ya kifahari. Kampuni ya Nation Media katika taarifa imekemea vikali shambulizi hilo, ikitaja ukatili huo kama shambulio kwa wananchi walio na haki kufahamu ukweli. Vurugu katika mji wa Ol Kalou zilianza pale maafisa wa polisi waliovalia sare rasmi walijaribu kuingia katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya AC na kufungiwa na vijana wakidai ni njama ya kuiba kura.
Tuna haja ya bati kura, bati serikali yenyewe tena ndio inakuja kuharibu kura. Ni sisi tunakupiga kura yetu kwa kaunti yetu na amani.
Na tumekuja kuhakikisha ya kwamba haki yetu tumeisababisha kwa sanduku. Sawa sawa. Na hatutaki vita. Askari tumekubaliana nao watoke wapi? Watoke hapa, sisi hatutaki ulinzi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika kikao na wanahabari amedai vituo vitano vya kupigia kura vilishambuliwa na maafisa wa serikali kwa nia ya kuiba kura na kuitaka tume ya uchaguzi nchini kubanduliwa mamlakani.
There are three groups of rogue police officers. One is under Eric Wamumbi and his wife Betty Maina, is called Nairobi Sierra. Another one is under Dennis Itumbi, and another rogue 40 officers under Charles Karondo of the Communication Authority. The IG admittedly has deployed 16 police officers in every polling station.
Apol Kamau, TV4.
Naam, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na mengi zaidi kutoka Ol Kalou na maeneo mengine yale ambayo yamejiri siku nzima, ili uzidi kumakinika. Kikubwa, endelea kuwa nasi.
Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu.
Guys, hamwezi wait?
Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Life's cool, refreshing taste recharges your body and mind. Energy to help you keep going. Celebrate with Kenya's favorite energy drink. Now available at your nearest shop. Get yours today. Power up. Game on.
Umechoka kutumia links za kukwama? Cheki, free rewards ni hatari.
Bro, ulikuwa unatumia wrong link na wrong info. Unahitaji info sahihi na link sahihi.
Ni time ya info sahihi. IEBC Continuous Voter Registration iko live. Mistari ndefu Z, hakuna cha wrong links.
Main character energy unlocked. Right information, right direction.
My vote is my ultimate choice.
Jisajili leo katika ofisi ya eneo bunge, kituo cha huduma au Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Kuwa change, kura yako ndio future yetu sote.
Karibu mtazamaji, tuzidi kukupasha taarifa hizi za TV47. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ameondolewa katika wadhifa wa naibu kiranja wachache katika bunge la Seneti kufuatia mabadiliko yaliyofanywa na chama cha ODM na kutangazwa na spika wa Seneti. Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya Sifuna kupoteza nafasi yake ya katibu mkuu wa chama cha ODM, jambo linaloibua maswali zaidi kuhusu nafasi yake ndani ya chama hicho.
Alhamisi ya dhuhuri, spika wa Seneti Amason Kingi ametangaza kuwa ODM imemteua seneta wa Migori Eddy Oketch kuchukua nafasi ya Sifuna ya naibu kiranja walio wachache. Spika Kingi ameeleza maseneta kuwa amepokea barua rasmi kutoka kwa kiongozi wa wachache Seneta Stewart Madzayo ikimwarifu kuhusu mabadiliko hayo, pamoja hati za kikao cha upande wa wachache kilichofanyika Julai 15 na orodha ya maseneta waliotia saini kuunga mkono maamuzi hayo.
From the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna, CBS MP, in accordance with Standing Order 23-4. The minutes further indicate the minority party elected Senator Eddy Gicheru Oketch, MP, to serve as the Deputy Senate Minority Whip in his place pursuant to Standing Order 23-5.
Kwa mujibu wa spika, mchakato huu ulifuata kanuni zote za seneti ambazo zinawaruhusu wanachama wa upande wa wachache kumwondoa mmoja wa viongozi wao kwa uamuzi wa wengi kabla ya kumwarifu rasmi spika.
The new office holder with immediate effect is Senator Eddy Gicheru Oketch, MP.
I take this opportunity to very humbly thank the leadership and the members of the minority side for the cooperation that they've given me. Even the majority side, for the cooperation that they've shown me in the time that I have been deputy whip. I congratulate my young brother, the Honorable Senator from Migori, for his new role. You remember, Senator Eddy, how many times I have called you as your whip so that you give us quorum. I am happy that that is now going to be your job, to look for quorum in this house so that we can transact business.
I want to ask Senator Sifuna to remain firm. Whatever changes that have been made, it's unfortunate, but we'll soldier on. We know Senator Khalwale was removed. Now is Senator Sifuna, and a lot of us are going to be removed. It is fine. We'll move on. But we have a bright future coming, and it's coming very soon.
Licha ya mabadiliko haya, hakuwa na uhasama ulioonekana ndani ya seneti, kwani Sifuna na Oketch walionekana wakisalimiana baada ya tangazo hilo. Hata hivyo, kwa Sifuna hatua hii ni pigo jingine kubwa, siku chache baada ya kupoteza nafasi yake ya katibu mkuu wa chama cha ODM baada ya kamati kuu ya kitaifa ya chama kuamua kumwondoa kwa kile kilichoelezwa kama utovu wa nidhamu. Kwa Edwin Sifuna, pigo la kupoteza nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ODM na sasa kuondolewa katika nafasi ya naibu kiranja walio wachache seneti linaashiria taswira ya mwanasiasa anayezidi kujikuta katika hali ya njia panda.
Tuangazie mengine. Wakazi wa Kangemi jijini Nairobi leo Alhamis wamenufaika kwa mpango wa bure wa huduma za kisheria unaolenga kuboresha upatikanaji wa haki kwa familia zenye kipato cha chini. Mpango huo umewaleta pamoja mawakili wa kujitolea karibu na jamii ili kutoa ushauri wa kisheria ambao unafahamika pro bono kuhusu migogoro ya kifamilia, ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi pamoja na masuala mengine ya kisheria. Akizungumza jijini Nairobi, aliyekuwa rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo amewahimiza wakazi kutafuta ushauri wa kisheria kabla ya kuwasilisha kesi zao mahakamani na kudai kuwa maamuzi yenye taarifa sahihi husaidia kulinda haki zao.
Mratibu wa mpango huu ambaye pia ni mgombea ubunge wa eneo bunge la Westlands, Alex Matere, amesema kuwa lengo ni kuhakikisha kuwa changamoto za kifedha haziwazuii wananchi kupata msaada wa kisheria na kuongeza kuwa mpango huo unatarajiwa kuwasaidia wakazi kuelewa vyema haki zao za kisheria na chaguo mbalimbali zilizopo, huku ukikuza uelewa wa huduma za haki ndani ya jamii.
Advocates are coming in to offer free legal advice to the community so that in case there's a community member who cannot be able to access legal services from an advocate because of maybe legal fees, we are here to offer legal opinions for free.
And they do not have a recourse for this. They do not know where to go. And that's why we thought that it's important for us to bring services, especially the legal counsel, very close to them so that they know where to go, and they are also empowered in terms of their rights and what they need to do so that they can continue enjoying their rights as any other Kenyan.
Kituo cha sheria Law Society inachukua kesi zingine, so kuna namna unaweza kusaidika, si leo pekee, lakini tunaweza kuona namna tutafute wakili watatembea na wewe ndio hakikishe kesi yako iende vizuri hadi mwisho.
Furahi kuona mawakili wakiwa hapa karibu, kwa vile mtoto wangu alipata na accident 2022, lakini sasa mpaka saa hizi hiyo kesi imezimika. Nimejaribu kufuatilia juu ya ukosefu wa pesa, nimejaribu kufuatilia in vain.
Mimi niko na kesi mbili, moja iko Nairobi, ingine iko Kakamega. Mimi nimesaidika, hata sina kama ninaona kama nimesaidika kabisa, sababu nimeteseka. Ukienda kusimama lawyer kuongeleshe, ukisimama kotini ukiangalia tu hivi unawekwa swali, unawekwa swali na lawyer mpaka unaanguka.
Tuangazie mengine. Kampuni ya bomba la mafuta nchini Kenya Pipeline kwa ushirikiano na TV47 na Radio 47 imezindua kampeni ya siku 3 katika kaunti ya Kisumu ya kuhamasisha umma kuhusu usalama kwa jina Linda Bomba Linda Jamii, inayowalenga wakazi wanaoishi kando ya njia za mabomba ya kusafirisha mafuta. Msafara wa kampeni hiyo ulipitia mji wa Kisumu pamoja na maeneo ya Kibos na Mamboleo ukiwa na burudani na zawadi mbalimbali huku ukitoa ujumbe wa usalama. Aidha, wakazi wa Kisumu walipata fursa ya kipekee kutangamana na watangazaji wenye haiba wa TV47 na Radio 47.
Before you get the product from Mombasa to terminate here at the terminal Kisumu, it has to go through the right of way. And also where we are located, we have communities and very many business and users, road users and many others. So these are safety moments. We'll want to sensitize all the neighborings along the right of way and as well as the neighbors of this terminal, which are the community, the drivers, the road users, truck drivers, etc., even the border border, everyone.
And the whole idea about safety and security of the pipeline is to ensure that if at all we have got any accident or incident, we do not have loss of property and life, we do not have any environmental pollutions. And this one, basically, we try to maintain that by minimizing the level of encroachments.
Wananchi tuache kuwa na tamaa ya kutaka kujenga kila mahali. Ni vizuri kwamba tunajichunga sisi kama wananchi. Ukiona hii ni line ya mafuta, ni vizuri kwamba unazizuia, toka karibu na hapo, usijenge hapo, usilime hapo, ili jizuie kwa kizazi ya leo na ya kesho.
Na mtazamaji, kwa namna hiyo nahitimisha taarifa za TV47 awamu hii ya saa 1. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, na pia ikitimu mwendo wa saa 3 utakuwa unapata taarifa kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwa kikosi chote pia kufanikisha awamu hii. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Jioni njema na pia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.